Tunapoendelea kupanda mikoko, kuirejesha ile ambayo imetoweka, inasaidia kupunguza nguvu za bahari kufanya erosion kwenye kisiwa chetu. Kwa hiyo utaona mikoko hii ina faida kubwa sana kwa uchumi wetu, lakini hasa kwenye uchumi wa bluu. Lakini zoezi hili mbali ya kwamba tunasherehekea hii siku ya mvuvi, lakini lina umuhimu mkubwa kuwapa elimu wanafunzi wetu ambao tumekuja nao, wafanyakazi pia wa idara zetu mbili, lakini pia wanajamii, umuhimu wa kuhifadhi, kwamba tunahifadhi mikoko, tunakata ile ambayo imekauka tu, lakini tunaendelea kukata. Na wizara yetu nadhani tuko bega kwa bega, kwa sababu tunaelewa misitu kisheria iko idara ya misitu ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo, lakini mikoko hii imo ndani ya maeneo yetu ya hifadhi. Kwa hiyo kwa vile sekta ya uchumi wa bluu pia inafaidika, ndio maana pia wizara inafanya jitihada ya kurejesha, kuwashajihisha wananchi kupanda mikoko lile sehemu ambayo wananchi walikata au ilikufa kutokana na mabadiliko ya hali ya nchi au mabadiliko ya hali ya hewa, ili hali ya hii mikoko iwe ipo kwa wingi kabisa, kwa sababu faida yake ni kubwa. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi wetu wapunguze matumizi ya kuni au mkaa unaotokana na mkoko. Tukiweza kuihifadhi na tukiendelea kupanda maeneo ambayo hayana yamekatwa au yamekufa kwa njia moja au nyingine, hii itasaidia sana katika uchumi wetu. Kwa tunaomba tuitumie vizuri, lakini tuwe na jitihada. Wizara tunatoa ahadi kwamba kupitia hifadhi yetu ya Minai, lakini pia divisheni yetu ya uhifadhi itafanya kazi na nyinyi karibuni, kwa karibu, ili kuweza kuona kwamba mikoko hii inarudi kwenye hali yake. Tunapanda mikoko mingi. Nadhani tutajiwekea lengo la kusapoti upandaji huu wa mikoko kwa faida pana ya kizazi chetu cha sasa na kizazi chetu cha baadaye.
Pia tumefarajika sisi wana kikundi cha Koko ni Urithi Wetu. Sasa la pili, na maombi kidogo kwamba unajua binadamu kuwaongoza ni vigumu sana, na hasa ukawa huna taaluma.
Jamani, msio wananchi,
Nataka upate taaluma ili wa kuwaongoza. Kwa hivyo sisi hawa wananchi wameamua huku kikundi ambacho kwa njia ya kujitolea kupanda koko, hawalipwi, lakini bado ulinzi mwepesi, uharibifu bado unafanywa ndani ya koko. Kwa hivyo tunaomba kwa hili serikali ilione ili ifanye msaada wa kutusaidia jinsi gani ya kulinda hii koko. Wakataji mikoko mimi ninachoambia kwamba waachane na ajira hii kwa hivi sasa hivi mpaka na baadaye, kwa sababu ukoko ni kama tunavyojua, kama alivyozungumza hapa kwamba ukoko ni moja ya kigezo kikubwa kwa binadamu. Haya yote haya yanasababishwa na ukataji wa miti ovyo. Kwa hivyo ninawashauri mimi watafute kama ajira nyingine za kuwasaidia kuachana na kupanda koko.
lazima tuwe na vitendea kazi, manake huwezi mgeni ukampitisha hapa maji yamejaa ukampitisha humu miguu chini. Lazima tuwe na vyombo vinaitwa kayak. Mgeni atumie kayak kuweza kuingia kila eneo ambalo analitaka yeye. Na huko ndani, jamaa zangu, kuna ndege. Kuna ndege wa kufanya utalii wengi sana. Kwa hiyo wageni wote ambao tumefanya hiyo study ya mwanzo wote wamesaini kwamba ili eneo ni sahihi, lakini mpaka sasa hivi hatuwezi kufanya kwa sababu hatuna hizo facility, hatuna kayak, lakini hatuna kibali. Sasa sisi ombi letu tunakuachieni hilo, na jengine kwamba nyinyi kama ndo wahusika wa huku, kama ulivyosema mkurugenzi kwamba utashirikiana kufanya kazi na sisi, sisi tutafurahi sana. Ujio wenu leo tumefurahi sana tena sana kwamba mmeliona hili na mmekuja kushirikiana na sisi. Ili peke yake kwanza sisi imetuweka level kubwa sana kwamba tunathaminiwa na kazi ambayo tunaifanya, na nyinyi kumbe mnajua thamani yake. Sasa kama mnajua thamani yake na dunia inafahamu thamani yake, tukiendelea kushirikiana Serikali tutaipunguzia mzigo wa ajira kwa wananchi. Manake hao akina mama waliokuwepo hapa wote kama watapata utaanza utalii, wote watakuwa na ajira zao. Vijana hao wanaochipukia wote watakuwa na ajira huko. Kwa hiyo serikali tutakuwa tumeipunguzia kazi kubwa sana.